Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu msikilizaji, karibu katika sehemu hii ya tano. Na katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo nilikuwa nikimwambia Neema kwamba inatakiwa tutoroke. Sasa katika ule muda ambao umefika inatakiwa tutoroke, tunawasha gari ili tuondoke, tunaona kuna gari zingine ambazo zilikuwa zinatumulika zinakuja upande wetu. Nikawa nimemwambia kwamba Neema, acha gari tukimbie tuondoke. Je, nini ambacho kiliweza kujiri? Basi karibu. Neema akaniuliza, kuna nini Sauda? Yaani tuondoke tuache gari? Neema aliuliza. Mimi indicator ya hatari ilikuwa ikipiga kichwani mwangu. Nilihisi hali sio ya kawaida. Nikamwambia shuka Neema tuondoke. Tuondoke. Nilitamka taratibu kisha nikaanza kuondoka. Neema alishuka kawai mbio mbio nilipo. Akaniambia subiri Sauda, hatuwezi kuondoka bila gari. Mpaka kufika mpakani itachukua masiku. Alitamka hivyo. Nilimshika mkono pasina kujibu kauli yake. Nilimvuta tukaanza kukimbia. Kulikuwa kuna miti michache mbele yetu. Tulijificha, tukachutama. Macho yakawa yameelekea mahali tulipokuwa tumeacha gari. Yale magari kwa pamoja yaliwasili karibu na eneo tulipokuwa, taa za gari zikiwa zimezimwa. Ilikuwa kana kwamba walifahamu tupo eneo lile. Nikapata wasiwasi. Iwaje wamekuja jumla, ujio wao haukuwa tofauti. Wanakuja kificho, tusitambue wanatujia. Kama wanakuja kwa wizi, wamejuaje tupo pale? Nilijiuliza natazama kilichokuwa kinaendelea. Basi walitelemka kwenye gari zao. Walikuwa wanaume kadhaa wenye mitutu ya kivita. Mmoja wao alikuwa akashika kifaa kikubwa kiasi cha mawasiliano. Kifaa kile alikuwa anakiumbisha huku na huku, kana kwamba kama alikuwa anatafuta mtandao. Nikatazama simu yangu, nikamnongoneza Neema, zima simu. Nilimnongoneza Neema, nikazima simu yangu, akazima simu yake. Ajabu, yule mwanaume alitupa chini kwa hasira kifaa alichokuwa amekishika. Walikuwa wanatufuatilia kupitia namba zetu za simu. Neema alitamka hivyo. Nikamwambia ndio, sababu ya kutupa simu zao, wakijua popote tulipo wanaweza kutufuatilia. Tuziuze zote kwa pamoja, washike tuliowauzia. Nilitamka hivyo. Walitazama huku na kule pasina kufanikiwa. Mmoja wao alionyesha ndiye kiongozi, alitoa simu akawasiliana na mtu. Alihitimisha maongezi akawapa ishara wenzake waingie kwenye gari tuliokuwa tumeiacha. Waliingia chapu chapu, huku baadhi waliokuwa wameambatana na viongozi wao wakaelekea kwenye gari walizokuwa wamekuja nazo. Neema akatamka, Mungu wangu. Alikuwa na haha Neema. Ikabidi nimwambie tutapata tu usafiri mwingine wala hata usijali. Nilimweleza hivyo Neema. Kweli gari zile ziliwashwa. Kitendo cha kuondoshwa zile gari kulisikika mgurumo iliyoambatana na mlipuko wa ajabu sana. Lilikuwa ni bomu. Kulikuwa kuna bomu mbele kidogo kutoka ilipokuwa imesimama ile gari. Nilizubaa kwa muda, mapigo moyo wangu yakadunda kwa kasi mno. Kile kilikuwa ni kifo chetu. Kilikuwa ni kifo chetu endapo tungethubutu kuitoa ile gari mahali tulipokuwa tumesimama. Taratibu Neema alinishika mkono. Akaniambia Mungu anatupenda. Alitamka Neema kwa sauti tulivu mno. Sikuwa na nguvu za kujibu. Nilitulia kwa muda mpaka pumzi ziliporejea vyema. Yale kwangu yalikuwa ni mageni mno, kushuhudia milipuko ya mabomu ikiangamiza watu kiasara vile. Nilijuta kwa nini mtandao wa kijamii ulinikutanisha na Jerome. Nikamwambia Neema, sasa tuondoke taratibu kwa miguu. Tukikuta makazi ya watu tunaomba hifadhi. Asubuhi tuendelee na safari yetu. Neema akaniambia hapana, tutaondokaje? Twende tukaangalie ngawira zozote zile kwenye gari walizokuwa wamekuja nazo wale wateka nyara. Niliafikiana na wazo la Neema. Tulifika eneo la ajali, palikuwa hapatamaniki. Gari tulikuwa tunaitumia ilikuwa inamalizikia kuteketea. Walikuwa kwenye gari wote walifariki, msikilizaji, pasina miili yao kuonekana. Mlipuko uliwafikia mpaka wale wanaume ambao walikuwa wanaelekea kwenye gari walizokuwa wamekuja nazo na kiongozi wao. Wote walikuja waliuawa na ule mlipuko wa bomu. Kifuatacho tukatazame ngawira kwenye magari yao. Neema alichomoka mbio mbio, nikamfuata. Alifungua gari la kwanza.
Nikafungua gari la pili. Nikiwa ndani ya lile gari nilisikia ukelele wa ajabu. Ukelele ule uliniweka kwenye hofu. Nikatoka haraka mno kwenye ile gari. Neema ndiye aliyetoa ule ukelele. Nilihisi bila shaka amekutwa na jambo. Niliwahi kutoa ili kwenda kutoa msaada. Nilishangaa sana. Moyo hauamini. Nilimwona Neema kafungua begi kubwa kabisa. Begi lilikuwa na noti zimefungwa vitita vitita tu. Lilikuwa limejaa pesa. Ah, nilishusha pumzi, furaha ilikawa imenitawala. Niliamini Mungu bado anatupenda. Kupata zile pesa ilimaanisha wepesi wa kurejea nyumbani. Nikawa namtazama, akaniambia, umesimama? Njoo tugawane hizi pesa. Nikamwambia hapana, wacha nitazame na hizo gari. Nilitamka kisha nikaondoka. Akasema wai chap chap tuondoke ile eneo. Alitamka hivyo Neema. Nilitazama gari la kwanza, hapakuwa na kitu zaidi ya kreti la vileo na pakti za sigara. Gari zilikuwa ziko tatu. Nikaelekea gari ya tatu. Nilikuta bastora kwenye kiti cha kwanza. Kiti cha pili kulikuwa kuna simu tatu. Nikatazama viti vya nyuma, hapakuwa na kitu. Nilijiandaa kutoka kwenye ile gari. Chini kwenye uvungu wa kiti cha mwisho niliona mfuko mweusi wa plastiki, niliuvuta. Kulikuwa kuna pesa. Kulikuwa kuna mifuko miwili. Mfuko wa pili kulikuwa kuna risasi zisizo na idadi. Ile mifuko nilibeba yote miwili. Nikachukua na bastora nikamfuata Neema. Ah, na huko kulikuwa kuna pesa. Alistaajabu mno Neema baada ya kuona nimebeba mfuko wenye pesa. Mfuko wa pili risasi. Alishtuka. Unachukua risasi za nini? Mungu wangu. Na hiyo bastora jamani, lo, hebu rudisha tuondoke. Alitamka hivyo Neema. Nikarejesha bastora pamoja na mfuko wa risasi. Pesa zote tulizitia kwenye begi moja. Hatukuhitaji yeyote yule afahamu kwamba tumebeba pesa. Oh, maisha haya siamini, siamini kabisa. Sikutegemea. Kama vile yani nimeujia utajiri na kurejea nyumbani. Tukiwa natembea nikajisemea kwa furaha sana, huku Neema alikuwa anaangua kicheko cha furaha. Alicheka sana Neema. Ukweli umaskini tulikuwa tumeuaga, pesa zilikuwa ni nyingi mno. Kubeba tulikuwa tunapokezana. Hatua kadhaa kwa hatua kadhaa tunapokezana. Nikamwambia Neema, mimi hata nikeshe natembea safi tu kwa pesa zote hizi. Nilitamka huku tunazidi kutembea. Giza lilikuwa totoro. Tulikuwa kwenye ardhi yenye wingi wa mchanga. Tulichimba chini urefu kadhaa, tukafukia begi la pesa. Pembeni kulikuwa kuna mti. Tulifukua mchanga kiasi, tukapata mashimo ya kutosha kabisa kulala. Tulilala. Asubuhi tulipoamka, ajabu, tulikuwa eneo la utofauti kabisa. Tulikuwa eneo la utofauti kidogo. Ulozi ama? Ibi niulize. Neema akaniambia ni kawaida, haya maeneo ya majangwa yana maajabu yake. Nikamwambia maajabu gani? Tunalala sehemu moja, tunaamkia sehemu tofauti. Akasema hapana, ni sehemu hii hii, hatuko mbali na mahali zilipo pesa. Neema alitamka, alijishughulisha kutazama huku na kule. Alianza kutembea. Sikuwa mwenyeji wa huko, sikuwa na neno zaidi tu ya kuweza kumfuata Neema. Tukiwa tunatembea tembea kutafuta tulipofukia begi lenye pesa, hatimaye tuliona mti ambapo ndipo karibu yake tulipofukia begi lile la pesa. Tulifukua, tukatoa lile begi. Neema akasema nimekaa kidogo huku, najua baadhi ya maswahibu ya majangwani. Sasa twende. Neema alitamka hivyo. Basi tulianza safari yenye matumaini mbele, tukakutana na mji. Mwendo masaa mawili tulifika kijiji kilichochangamfu kwa biashara. Watu walikuwa mpishe mpishe na harakati zao za maisha. Akaniambia, Sauda, hizi pesa ni nyingi sana, hatuwezi kumudu kutembea nazo, sijui tufanyaje. Nikamwambia tuwatumie pesa nyumbani, tubaki na kiasi ambacho tutaweza kumudu kubeba. Wazo langu lilifanikiwa. Tuliwasha simu, tukawasiliana na wazazi wetu. Niliongea na mama. Mama alifurahi sana kusikia sauti yangu. Nikamwelekeza kwamba namtumia pesa. Pesa nayomtumia nikute kabadilisha mazingira ya nyumbani, anunue gari, nikute mjengo mikubwa ya kisasa, nikute ishaanza kujengwa, ajenge uzio utakaotupunguzia kero za kuku na bata wa majirani. Nikakata mawasiliano. Nikamwambia nimemaliza. Neema pia akaniambia nimemaliza. Nikamwambia vipi kuhusu watoto wako? Neema akasema wote ni wazima, walipatikana na hisi baada ya kutii waliachwa huru. Alitamka Neema. Tulichukua chumba kwenye nyumba ya kulala wageni, tukatoa vitita kama 200 hivi. Sikujua itakuwa ni kiasi gani kwa pesa za Kitanzania. Nilituma nyumbani kupitia akaunti ya mama. Tuligawana kila mmoja vitita 100 100 kutuma nyumbani. Tulirejea chumbani tukaketi. Neema akaniambia, Sauda, bado tuna kiasi kubwa sana cha pesa. Bora tuanze biashara. Simu zao tuzitupe, tununue zingine. Nikamwambia nakubaliana na wewe. Tukifika nyumbani tuanze biashara. Akaniambia hapana Saudia, biashara inaanzia hapa hapa tulipo. Umeona ngamia wanaouzwa nje? Tunanunua ngamia kutosha, tunapeleka Sudani kuuza. Neema alitamka hivyo. Nikamwambia huo wenyeji wa kuanza biashara nchi za watu tumetolea wapi? Neema akasema nataka tu mabilionea. Nikamwambia nami nataka, lakini huku sio kwetu, turejee nyumbani. Neema akasema nyumbani lazima turejee, ila tunarejea nyumbani tukiwa na hali tofauti na sasa, nifate. Alitamka hivyo Neema. Tukatoka chumbani, tulifunga mlango, tukaelekea eneo hilo la biashara ya ngamia. Neema alimuita mwanaume mmoja hivi, wakajadili kwa lugha yao, walielewana. Tukaondoka, tukafika chumbani. Nikamuuliza wameelewana nini? Neema akaniambia yule mwanaume ndiye atakayekuwa anaongoza ngamia mpaka tufike Sudan, sisi tutakuwa na gari yetu ndogo. Nikamwambia cheti cha biashara na passport? Akaniambia kila kitu atakamilisha. Alitamka hivyo, akawa anafungua begi, akatoa kiasi kingi sana cha pesa, akaweka kwenye mkoba wake, tukaondoka. Turejea kwa yule mwanaume, tukampatia pesa. Msikilizaji, ilikuwa ni siku ya kwanza kujiingiza kwenye biashara ya usafirishaji wa ngamia kutoka Egypt kwenda Sudan. Na bahati njema tulipofika Sudan tulipata tenda, ngamia walihitajika mno Ethiopia. Tukarejea mahali tulipokuwa tumekodi chumba. Tulikuwa tuna faida kubwa mno ya pesa. Mwanaume alitusaidia kukamilisha ile safari, tulimwajiri. Tulikuwa wafanyabiashara sasa maarufu mno ngamia kwa muda mfupi tu, sababu hazina ya pesa za kutosha ilikuwa kwenye miliki yetu. Sauda niliyekuwa sina uwezo wa masuala ya kibiashara, nikawa nguli ya biashara. Pesa zikazidi kupatikana kwa juhudi yetu ya kibiashara. Sudan na Ethiopia ilikuwa ni vituo vyetu vikuu vya biashara. Ili kuendana na mazingira, tuligusha vitu vyetu, tukawa wazao wa Misri. Tulihama sehemu tulikuwa tumepanga, tukaenda mji wa Aswan. Tulifanya hivyo ili kuepuka kukamatwa na majasusi ambao tulihisi bado wanatutafuta. Baada ya miezi mitano kupita, msikilizaji, tulikuwa tumekamilisha adhimio letu. Tulikuwa tuna pesa za kutosha kulisha mkoa mzima kwa siku kadhaa. Tulikuwa tunanyota biashara. Hatukukutana na hasara kwenye biashara ya ngamia kusema kweli. Nilikuwa nimetuma pesa nyingi mno nyumbani. Ilikuwa inamaanisha kwamba wazazi hawakukosea kabisa kuniruhusu kuondoka nyumbani. Baada ya kuridhika na utajiri tulikuwa tumevuna kwenye biashara ya ngamia, ilikuwa sasa inabidi turejee nyumbani Tanzania. Tulijiandaa kurejea nyumbani siku ya tatu kutoka siku tuliokuwa tumejiandaa. Tulipanga kushuka Kenya kisha tuingie Tanzania. Siku ya pili tukiwa tunatembea mtaani kuaga mji wa Aswan, ghafla gari 7 zilifunga breki kutuzunguka. Tukiwa tumeduaa, mlango wa gari mmoja ulifunguliwa. Dereva ile gari alitupa ishara kwa vidole tuingie kwenye hiyo gari, la sivyo watatulenga risasi. Nilimtazama Neema, nikamwambia twende. Nitamka kwa uchovu mno, tukaingia kwenye gari. Dereva alitabasamu akaondoa zile gari. Tukiwa tunaondoka na zile gari 7, kila gari lilishika uelekeo wake. Tukabaki na dereva. Hapa kuonekana gari nyuma yetu ikinatufuata. Wewe ni nani? Na kwa nini umetuteka? Niliuliza hivyo. Tulikuwa tumefungwa pingu mikononi. Akasema nyie wapuuzi mno, sijapatapo kuona, na wasikitikia sana. Dereva yule alitamka akiwa makini mno kuongoza ile gari. Nikauliza kwa lipi? Akasema hamjui kama mliondoka wazima kwenye ajali iliyotokea? Na bila shaka mliondoka na pesa zote. Zinahitajika zile pesa. Pia mnahitajika kukamilisha kilicholeta Misri. Vinginevyo mtakwenda kuuzwa kwenye bucha za nyama za binadamu. He? Hayo nayo yapo? Akasema ulikuwa hujui? Tuna mbwa wengi sana hawajala nyama binadamu. Mmefanya ujinga na mmefanya mambo ya ajabu mno. Dereva alitamka kauli ile aliyokuwa anaonekana kabisa anamaanisha. Nilikuwa nimeishi miezi mingi kama bosi. Kwa kweli sikupata picha ni vipi maisha yangu yanaenda kuwa. Gari iliongoza mpaka kwenye hoteli niliyofikia siku ya kwanza. Nilifunguliwa pingu. Neema naye akafunguliwa pingu. Neema akawahi kutamka, nahitaji kuongea na bosi wako. Kauli yake iliniacha njia panda, ingawa sikutaka kuiwekea maanani sana. Jamaa akasema bosi utaongea naye baadaye, ingieni ndani, kuna mhudumu atawapokea, atawaeleza wapi mwelekee. Tulipoingia ndani tulikutana na mwanaume aliyevaa suti nyeusi, tai nyekundu. Akanyosha kidole kwenye mlango kuashiria kwamba tuingie kwenye chumba cha huo mlango. Tuliingia, kulikuwa kuna mazingira mazuri.
Hapakuwa na mtu. Nikamwambia Neema, tutajitoa vipi kwenye hii hali? Na wamejuaje mipango yetu? Nilimuuliza Neema, akasema keep no fear. Kila mapito yana majaribu yake na haya yatapita. Neema aliongea, kimuonekano wake ilidhihirisha kwamba mwenzangu hata hajali chochote. Aliingia mwanaume akamwita Neema. Walizungumza machache kisha akarejea mwenye bashasha sana. Kwa muda huo Neema naye akatokea kuwa jaribu kwangu. Nilijitahidi sana kuhisia kinachoendelea. Haikuwa rahisi kumtambua. Akiwa ameketi pembeni yangu, alikuwa akinitazama mara kwa mara. Aliingia mwanaume anayezungumza Kiswahili, akasema Neema unahitajika na bosi. Neema aliwahi kuinuka, akapiga hatua kadhaa, akasimama, akageuka kunitazama, akacheka kwa furaha. Kwa ile Sauda, binti usiye na akili, nimeishi na wewe kwa kuvumilia tu. Ulitaka urudi nyumbani kwa lipi? Kwa kiasi kikubwa mimi ndiye niliyepigania maisha mpaka tukawa matajiri. Leo niondoke niache umaarufu wangu bure? Nimwache nani? Umeyataka mwenyewe na bila shaka umeyapata kama ulivyoyataka. Alitamka hivyo kisha akageuka na kuondoka. Subiri, nimeyataka mwenyewe kivipi? Nilimuuliza Neema. Alicheka kicheko cha dharau. Akasema hujui chochote mpaka sasa? Nimekurejesha kwa watu wako ili uendelee kusota. Nitalipa pesa zote watakazotaka. Nitaendelea na maisha yangu ya kibiashara ninayopenda, maisha yangu ya huku. Nina mchumba, nahitaji ndoa, niishi kihalali. Alitamka hivyo Neema. Nilihisi kizunguzungu kinanikamata. Nikawa nahisi pressure imejaa machoni kiasi kwamba sioni vyema. Kama ulitaka kuishi, usingeniacha, ningeenda nyumbani peke yangu, ukabaki na maisha yako ya kibiashara na ndoa. Niliuliza, sauti ikawa iko chini mno. Akasema sikuhitaji tugawane mali, zile ni mali zangu. Nilihitaji niwe mtu huru, nimalizane na hawa watu, nisifuatiliwe tena. Kwa hiyo nimewaletea mtu wao. Pia nafikiria kwa sasa tunaenda kujadili ni wapi kiasi gani cha pesa. Neema alitamka kisha akapiga hatua kuondoka. Nikamwambia Neema, leo unanisaliti kiasi hiki? Niliuliza huku msikilizaji chozi likawa linanitoka. Neema akaniambia sikusaliti, kiherere chako cha kuning'ang'aniza kurudi nyumbani kimekuponza binti. Alitoa kauli kisha akatokomea. Mwanaume alikuwa akasimama pembeni, alinitazama kisha akatabasamu na kubaki anatikisa kichwa tu. Akasema hii dunia ni ajabu sana. Alitamka hivyo kisha akaondoka. Nikawa nashindwa kuelewa kiundani zaidi ni hali ipi iliyonishika. Sikuwa mgonjwa, ila ghafla tu niliugua mno, nikawa natapika. Maumivu yalikuwa mwilini mwangu kiukweli hayakupimika kabisa. Msikilizaji, je, unataka kujua nini kilichoweza kuendelea? Basi usikose mwendelezo wa hii simulizi.